Kule mchele ama mchele na ndengu.
Ana nimekaa bila kukula minji. Ama utaendea minji kwa soko? Utaenda kwa soko?
Eh, alafu sasa tutapika na nini na hata koko imeisha. Hakuna koko.
Si nikulipia tu koko.
Ama tulipie ile ya M-Gas.
Unajua hii M-Gas siku hizi inakata pesa sana, sijui kwa nini nakula pesa hivyo. Wewe utaona utapika na M-Gas ama ni koko. Ile kitu utaona rahisi ndio utalipia. Sawa.
Oh.
Na ukienda kwa soko uende uharakishe. Siku hizi sijui mko na tabia gani. Mtu anaenda kwa soko anaenda masaa 2.
Sawa anti, nimesikia. Hata niende nichukue ka alafu na pesa. Kama utalipa na M-Pesa.
Nimekwambia tutalipia na M-Pesa.
Sasa naendea mchele, minji na nyanya. Juu hakuna nyanya.
Hakuna nyanya. Alafu kuna ule fundi wa nguo wa pale chini, nilikuwa nataka kukutuma kwake. Kuna nguo zangu nilipeleka hapo. Siku hizi unamuonanga?
Gani huyo? Unajua mimi hata sijui watu.
Ule wa pale hivi, ule madamu anaitangwa na Esther.
Hapo hivyo karibu na mwindi mweusi hapo chini hivi.
Eh, ukiteremka na hiyo njia.
Oh, ni kuna fundi ninamuonanga hapo lakini sijui anaitwaje. Mama mnono hivi mweusi.
Eh, huyo mama ako na nguo zangu.
Oh, eh.
Na nimemkawia, ninaendanga napata hayuko.
Sawa.
Hujaniambia kazi siku hizi inaendeleaje kwanza?
Kazi kwetu si mzuri.
Kwa nini?
Tunaona mara mingi hata nashinda hapa kwa nyumba.
Ndio nimeshindwa.
Sasa walichukua wakasimamisha hao watu wa permanent. Hao watu wa casuals. Wakapunguza watu.
Karibu.
Zilikuwa shift 3 wakaweka shift 2. Sasa unajua ikibaki shift, na kwani nani anakuja?
Nimesikia mtu amebisha. Karibu.
Hey, sis.
Wow.
We, umepotea?
Eh, sister. Karibu.
Asante sana, asante.
Umefanyiwa nini ukatukumbuka siku ya leo?
Yeah, nimeona leo nikuje.
Mambo.
Yes, msichana wangu.
Na naendelea tu kurembeka. We!
Na wewe je? Hey, we.
Hey. Una slay siku hizi.
Naona siku hizi we.
Ukuliko.
Hey. Hebu acha kwanza niweke hapa vitu zangu hapa.
Karibu.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Mnaendelea aje?
Tunaendelea vizuri.
Mko poa?
Yeah.
Hey, na mimi leo nimeona niwatembelee huku.
Umefanya vizuri.
Nimefanya vizuri sana kuwatembelea.
Karibu.
Ah, nini imekuleta huku bila kutuambia?
Nimewamiss. Nimewamiss.
Hata si tumekumiss we.
Nimewamiss tu imagine.
Umetumiss? Eh, sawa, ufanya poa.
Kwani msichana wetu alikuja huku lini?
Ah.
Sijaijua.
Sijai kuambia. Ai, tangu apate kazi anakaa huku.
Anakaa huku. Hiyo ni vizuri sana.
Eh, lakini si unajua mimi tu ndio nimemlea kutoka akiwa mdogo.
Anaendelea aje?
Ni ile tu saa zingine shoshia ananinyang'anya, ako huku sasa.
Najua nimemlea. Anarudi nyumbani.
Lakini
Lakini ni vizuri.
Yeah.
nikasema ni sawa, bora akue.
Na Rehema anaendelea aje?
We? Rehema? Rehema alienda majuu.
Alienda majuu. Oh.
Sasa stori za Rehema, labda akupigie simu kama amekaa, lakini si unajua tu ndio ako na miezi venye ameenda. Ni salamu tu.
Oh. Sawa, hiyo ni mzuri.
Eh.
Na mimi nimeona leo niwatembelee, nikuje niwasalimie.
Eh.
Alafu nijue maneno iko hapa, sijui inaenda aje.
Kwanza umeachaje? Ninajua tu ni moshene imekuleta huku.
Mshene, mshene nakwambia
Umeachaje?
Na mweni ako aje?
mshene naileta huku. Mwenye ako sawa sana.
Alienda university?
Saizi amejoin.
Oh.
Wow, uko mbele.
Congratulations.
Asante.
Nimekawia sana kukutana nao makazini zangu.
Utakuja kukutana na wao. Utakuja kukutana na wao.
Wako hii Nairobi tu.
Iko, wako tu huku.
Yeah. Sawa.
Haya, niambie.
Sasa mi niko hapa hivi nakuuliza aje.
Niambie.
Unawezaje peana msichana wetu kwa bwana wa Rehema? Kwa nini?
Hebu nikuulize. Hiyo maneno nayo umetoa wapi?
Hiyo maneno naijua na ndio siku ya leo imenileta hapa.
Mdomo mdomo kimbelembele, watu wa ushago mnakuanga na maneno.
Imenileta hapa nikuje kujua.
Hiyo ndio
Unajua venye Rehema alifanyiwa na huyo kijana. Mbona unatena tena kupeana mtoto wetu huko?
hiyo maneno ndio imekuleta.
Hiyo maneno ndio imenileta hapa.
Eh, nani amekutuma?
Hakuna mtu amenituma, nimekuja juu ya huyo msichana wetu. Unawezaje peana msichana kwa mwanaume mwingine?
Wacha kushinda kunipigia makelele mdomo mingi. Uliza msichana wako hapa.
Hapana, wewe ndo unamlea. Sasa nauliza aje msichana? Wewe ndo unamlea wewe.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi niliacha kama Rehema amekosana na bwana wake.
Sasa anti, si utulie kwanza.
Enyewe
Hapana, siwezi tulia juu ya kitu.
Si umkae mwangu tuongee pole pole basi.
Hapana. Mimi sitaki kutulia juu wewe unajua huyo kijana venye anakaa. Na tena unampea msichana wetu tena.
Kijana si mbaya. Kijana si mbaya. Rehema wangu ndiye alikuwa mbaya.
Kijana alikuwa mzuri, Rehema ndiye alianza vituko.
Mhm. Mm.
Lakini hata mimi usifikirie nimefurahia hiyo kitendo venye unakuja hapa kunisomea somea.
Mm. Mm.
Huyu msichana wako huyu ni venye sikutaka kumwambia.
Kwa nini hukumkalisha chini? Kwa nini hukumkalisha chini umwambie?
Nikwambie dada yangu.
Eh, auntie wacha. Si tulikuwa hapa auntie.
Ah, nyamaza kwanza, nyamaza. Hatutaki kuongea na wewe kwanza. Nataka kuambiwa na huyu mamako huyu.
Nikwambie dada, wacha nikwambie dada yangu.
Mhm.
Mimi sikuwa.
Mm.
Nilikuwa nimeenda shopping.
Mhm.
Nikirudi kijana nikamkuta wapi?
Mm.
Kumbe washaelewana.
Mm.
Hebu niambie hata kama ni wewe, watu wameelewana, utaingililia uingililie nini?
Hauwezi ingililia, ni sawa, huwezi ingilia.
Nilikuja nikapata kijana alikuja, akikuja kuangalia Rehema wake kwenye alienda. Mimi nikamwambia Rehema alipanda ndege.
Mm.
Kukaa, auntie, nikwambie. Nikamwambia niambie.
Mhm.
Ati sasa nimeona Ben ni mzuri, na yeye Ben ananiambia na mimi nimeona mali safi, sijui nini.
We, hey.
Watu wawili utaingilia ingilia nini?
Nakwambia mimi hiyo maneno nasikia imenishinda kabisa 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 kabisa.
Sasa ule mtu mbaya, mimi hata mimi ilinishinda.
Mm?
Na wacha nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Huyu mtoto nimemlea, lakini hana mama. Niliona nikianza kumwingililia ataona ni kama simtakiangi mazuri.
Mhm.
Ataona ni kama namkataza kijana mwenye anataka. Na hiyo maneno nilikuwa niiulize.
Mm.
Kwa hivyo umefanya vizuri.
Sasa nataka uulize saa hii, tunauliza tu saa hii.
Umefanya vizuri kukuja. Ndio sasa umuulize, sababu anaweza ona juu mimi mama yake ni mimi nimemlea, ni kama simtakii mazuri.
Eh. Mm. Mm.
Hebu muulize.
Maggy, Maggy, nauliza. Uliona tu ulitafuta wa vijana wengine wote, ukaona huyo kijana wa sister yako ndo unafaa kuchukua.
Wa Rehema.
Like seriously.
Sasa auntie,
Mm. Hebu tuelezee vizuri. Mimi nataka kujua kila kitu vizuri.
hiyo siku huyo kijana alikuja.
Mm.
Mi nikamkaribisha akakaa hapo. Sasa akaanza kuniuliza Rehema ako wapi. Mi nikamwambia Rehema alienda Saudi Arabia.
Mhm. Mm.
Akaniambia yeye ndiye alikuwa bwana yake lakini waliachana. Akaanza kuniambia Rehema vile alimfanyia madharau hata mbele ya wazazi wake, sijui mambo mingi bla bla bla.
Mm. Na ukaona hiyo vitu zote amekwambia ni za ukweli.
Sasa mi tukakaa hapa tukangoja auntie kabla akuje.
Mm.
Sasa ndio akaanza kunikatia.
Mm.
Mimi vile alianza kunikatia na mimi nikaanza kumpenda. Sasa auntie, kwani kupenda mtu ni vibaya? Aya, venye
Nikuulize.
We.
auntie alikuja, mam sasa akakuja akakaa hapa. Mimi nikasikia tena amesikiza aongei.
Mm.
Sasa mimi
Amenyamaza. Kwa hivyo hata yeye ni yeye anakuchochea kukua na
nikajua
Hapana,
huyo kijana.
mimi labda,
hapana.
Mm?
Nikuulize msichana.
lakini alituambia anatupea time tujuane.
Mm.
Unaona?
Sababu mimi sikukubali.
Mi bado
Mm, haukukubali.
Alafu nikuulize, msichana mzuri kama huyu mtu wa university ako na akili zake.
Mm. Si ndo hata mimi nashindwa, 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 nashindwa kabisa.
Anafuata chali wa kazini yake aje.
Warema aje.
ai
Sasa hiyo ndio sababu sikumkataza.
Mm.
Sababu yeye ni mtu mzima, ana mawazo yake.
Mimi nilikuwa nataka kuja kujua hiyo maneno, na mimi hiyo maneno kwanza haijanifurahisha. Kwanza kwa wewe sis.
Inaonekana hii kichwa inaonekana hii kichwa imejaa maji.
Kwa wewe sis kwanza hiyo maneno haijanifurahisha. Si wewe.
Inaonekana hii kichwa imejaa maji.
Mm.
Sababu si yeye amesoma, si yeye ni mtu ameelewa.
Mm. Mm.
Kwani anaendanga mtu ako na pesa zake, mtu ako kazi.
Mm.
Unamfikiria? Mimi ndio ninafaa nifikirie maneno yake ama yeye ndio anafaa fikirie maneno yake?
We, sasa ni sawa, mimi hata sijui sasa nitasema aje. Mimi nasikia hii maneno imenifika mwisho.
Si ati imekufika mwisho, ni ukaanishe msichana wako.
Mm? Mm. Sasa tutamwambia aje? Mimi hata nashindwa.
mi na sasa ni tushapendana mpaka tuliita nani ule mzee ule mwenye alikuja kuongea na
Mimi nataka huyo kijana.
Si unasikia ile mbio walikuwa nayo, waliita mzee.
si mimi, ni huyo Ben ndiye alimuita.
Wanajuana tu siku mbili, siku mbili, siku mbili.
Alikuja siku ya pili akaita huo mzee, tukaongea, akasema ataongea na baba Rehema.
Mm?
We.
Na huo kijana hata alishasema auntie alikubali, alishaambia huo mzee.
Mm.
Lakini sasa na hata tushapendana, sasa tufanye aje?
Wewe ndio umempenda ama anti ndiye
Hapana.
Hata
Ama yeye ndo
yako?
mi nimempenda, hata yeye amenipenda.
amekupenda.
Uko na akili timamu?
Uko na akili mzuri wewe.
Uko na akili timamu?
Uko vizuri sasa wewe ukisema umependa bwana wa kazini yako.
Umempenda. Wewe sasa unaweza enda kulala kwa kitanda ya Rehema.
Imagine.
Alisema tutatafuta nyumba ingine tukaanze maisha mapya.
Nikuulize, kwani kwenye unatembeanga huko kazini uonangi wanaume?
Wanangi wanaume huko kwa kazi.
Wakati ule ulikuwa university au kuona wanaume? Ukiwa college au kuona wanaume? Huyo tu ndio mwanaume mwenye umeona unaweza kalishana na yeye.
Hata mimi naweza kuchapa sana wewe. Mimi hata sijui hiyo maneno umetoa wapi.
Huyo ndio umeona.
Ah, huyo tu ndio nimeona mimi.
Umefanya vizuri kukuja.
Mimi nishampenda, mimi nishampenda.
Mimi nilikuwa nangoja hiyo maneno irudi raundi, na ndio sababu nilimwambia mkae chini kwanza muangaliane, muone kama mnaweza pendana.
Ya raundi ya pili. Waongea. Mm. Mimi hiyo maneno haikunifurahisha kabisa.
Ndio huyo akuja aniulize kwa nini anti umeniambia hivyo.
Ah,
Hiyo maneno haikunifurahisha kabisa, kusema tu ile ukweli.
mi nishampenda, nishampenda sasa. Sijui vile itafanyika sasa.
Ushampenda.
Mi nishampenda, mi nishampenda.
Wewe sasa ushampenda kabisa.
Na hata tushapanga tunahama tuende tukae tuanze maisha yetu.
Yaani unaweza penda bwana kazini yako.
Na unajua Rehema alienda Saudi.
Si alishaenda atakuja na mzungu mimi.
Utajuaje kama atakuja na mzungu?
Ai, aliniambia walishaachana na amemfanya madharau.
Maybe atakuja kurudiana. Wacha nikuulize.
Si Rehema alienda juu ya mtaki.
Nyamaza kwanza, acha nikuulize. Ni sawa alimfanya madharau, lakini wacha nikuulize. In case of Rehema arudi na akuje kurudiana na huyo bwanake, utafanya nini?
Atapata tushaoana.
Utafanya nini?
Hakuna kitu nitafanya, lakini alishaniambia arudiane na Rehema.
Na akirudiana na yeye?
Kwani wanaume wameisha? Na unajua venye wanaume wanakuanga waongo.
Imagine akirudiana na
Eh?
Najua sasa shida ni roho ishapenda.
yeye.
Sasa roho ikipenda mtafanya aje? Mimi nitafanya aje? Ama mnataka nijiue ama
Sis, sis,
Eh? Eh?
mnataka nifanye nini?
mimi maneno naona mimi hata sijui tutafanya aje.
Mimi ndio imenishinda. Na nilikuwa nimekosa sasa njia ya kuanza kuiuliza.
Mimi hata sijui tutafanya aje.
Na kama huyu mtoto hatuwezi mwambia tusikie,
Ama muite huyo Ben basi.
Imagine.
hata yeye itafika mahali mimi ni muondoe.
Si muite huyo Ben mmuulize amepanga aje, ameamua aje.
Hakuna kitu tunamuita, hii ni mambo ya familia na wewe ni mtoto wetu, hatuwezi involve mtu mwingine kwa saa hii.
Na yeye ndiye hatuwezi kubali apotee.
Eh.
Ni yeye tunafaa kuangalie, sababu huu ni mtoto yatima, na kuachilia mtoto yatima arudi kulianga akisema ni sisi ni vibaya.
Imagine. Haki ni vibaya sana.
Eh?
Juu atakuja kulia, akuja kusema ni yule anti, ni yule anti nilienda kukaa kwao.
Ni yule anti nilikuwa nakaa kwake, ni yeye aliniambia mwanaume ni mzuri.
Eh, hivyo. Na mbona hawakuniambia kutoka kitambo? Leo tumekuja kukuambia. Kama wewe unaona huyo kijana ni mzuri kwako ni sawa. Lakini wewe jua huyo kijana alikuwa ameoa kazini yako Rehema.
Na tena hata hapa kwangu mimi simtaki.
Ujue hivyo.
Sharing is caring. Ama shida kuna shida gani? Mi pigieni Rehema akisema yeye bado anataka kuja kurudiana na bwanake, ni sawa, mi nitarudiana
Shida ni aibu. Hatuwezi
Hiyo ni
na yeye.
rudia Rehema.
aibu. Imagine hiyo ni aibu.
Akikataa mi bado nitaendelea.
Hiyo ni aibu.
Unaona anti yako ametoka ushago kuja kujua hiyo maneno.
Hiyo ni aibu.
Sasa mnataka nifanye aje basi?
Eh?
Hiyo ni aibu unatuletea kwa familia yetu.
Sasa unataka kunipeleka wapi?
Sasa mnataka nifanye aje?
Wewe ndio ufikirie hiyo ubongo yako uifanyishe kazi.
Tunakupea muda ufikirie. Tunakupea muda ufikirie.
Tunakufikiria nini? Eh?
Ujue huyu mtu alikuwa bwana wa kazini
Wewe huwezi fikiria.
Sawa, nimesikia.
yako. So tutakupea muda ufikirie, wewe ujifikirie wewe mwenyewe, ujue kama ni sawa utaendelea na huyo beni wako ama utaenda utafute mwanaume mwingine.
Ni sawa, ni sawa, nimesikia basi.
Sisi chenye hatutaki kwa nyumba yetu ni aibu. Hatutaki aibu. Umesikia? Aibu hatutaki kabisa kabisa.
Sawa.
Na sitaki kusikia hiyo maneno tena sis. Hiyo maneno sitaki kusikia.
Mimi namwangalia tu kama amesimama hivi, naona venye amerembeka, nafikiria hivyo amerembeka ndio akili yake inafanya.
Tumempea muda tu afikirie. Imagine. Yaani anakuja kushikana tu na mtu mwenye hata hamfai, like seriously.
Ai, aki poleni. Si ni hivyo nimesikia.
Wewe amuka ukatafutie anti yako chenye atakula.
Hii?
Acha kushinda ukituambia pole hapa.
We. Hai, sis, mimi hapana hiyo maneno hapana.
Hiyo ni tabia mbaya sana.
Mimi nasikia hata nimeshindwa kabisa kabisa.
Mimi ndio nilikuwa nimeshinda nitaanzia wapi na nitamalizia wapi?
Nakwambia nilisikia hizo story nikashindwa.
Na umezitoa wapi?
Kai, we wacha tu, hii dunia iko na mambo.
Eh?
Chenye inafanyika hapa lazima tutajua tu.
Mimi msiniweke hapo.
Lazima tu tutajua.
Mimi siko hapo.
Hey.
Msiniweke, ni wasichana wenyu.
Hapo tu tutakuweka. Na ni wewe tu unakaa na yeye. Unajua mtu mzazi mwenye analea mtoto ndo anaonekananga ni mbaya kwake.
Wacha nikwambie, mimi msiniletee.
Tutakuletea tu sasa, tutafanya aje?
Nimelea mtoto, amekuwa mkubwa.
Unafaa kumlea na ile hekima ya mzazi. Ule mtoto kwa ile hekima ya mzazi.
Kama nimemsomesha, nikamlea akafika. Kwanza nyinyi mmenisaidia na nini?
Hata kama hatujakusaidia.
Juu hata wewe unaweza kuja vibaya na nikuondoe hapa kwangu.
Hapana, hatujakusaidia. Mimi hata ukiniondoa kwako, mimi niko na kwangu, nitaenda tu kwangu, lakini wewe kaa ukijua umefanya makosa.
Mimi msione mkiniletea moshene. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Kaa na msichana vizuri, umwelezee kila kitu yote.
Hivyo ndio mmekaa mkaongea na mama yako na watu wa nyumbani.
Hivyo. Hivyo ndo tumekaa tukaongea.
Haya, nimechoka. Na hata naweza kuambia, rudi ukawaambie sitaki mtu kwangu.
Sawa. Mimi siendi. Siendi. Utanifanyia nini?
Sitaki mtu kwangu.
Lakini hiyo mambo unafanya, mimi hata naenda, haina shida. Hiyo mambo unafanya si mzuri.
Na ninaweza sema.
Wewe kaa ukijua si mzuri sis.
Na ninaweza sema mtu akipata bwana aolewe. Nimelea, ni nini unaniambia?
Oh, so unataka kumpeana kwa bwana.
Nimelea. Wewe ondoka.